Alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Kwa jina naitwa Zulfikar Sadiq Osman, ni mwenyekiti wa kampuni ya Peace Travel na Khidmat Islamia. Naona Sheikh Haruna amezungumzia, kijana wangu huyu pia akazungumzia. Mimi nitazungumzia kwanza kwenye habari za afya. Huwa tunakwenda na madaktari wawili, mmoja wa kina mama, mmoja wa kina baba, na huduma zote za kiafya ambazo za muhimu tunakuwa tunazishughulikia sisi, madaktari wetu wanashughulikia. Daktari wetu wa kiume anapiga raundi kila siku kutwa mara mbili, baada ya sala alfajiri na baada ya sala isha, vyumba vyote kwa kina baba ambao wako mauja wenye sukari, kuwapima presha nini, hivyo hivyo sambamba daktari wa kike pia. Labda mtu kazidiwa kama alivyozungumza kijana hapa, inakuwa hakuna budi, Mungu atuepushe mbali, ndio tunaita ambulance na kuchukuliwa hospitalini. Hoteli zetu zinajulikana tangu tulipoanza, haizidi dakika 7 kwa Maka, haizidi dakika 5 kwa Madina. Kitu muhimu ambacho nataka kukieleza, mpaka sasa hivi wametufahamisha Wizaratul Hajj na serikali ya Saudi Arabia, ambayo hata kwenye uzinduzi uliopitwa wa kitaifa uliofanyika juzi, wahusika walizungumza kwamba safari hii itakuwa hamna ile kusamehewa. Mara nyingi Watanzania tunasamehewa, wanatoa siku ya mwisho ni Shaabani kujiandikisha na kufanya miamala yote, lakini sisi tunakuwa na desturi wa Tanzania kusubiri mpaka Ramadhani ishe, fungo mosi ishe, ndio aanze kujiandikisha, wengine kutafuta hija poa na mengineyo. Lakini mwaka huu wizara wametoa karari kwamba watakuwa very strict katika mambo hayo, ni kwamba mwezi wa Shaabani wanataka kufanya iwe mwisho. Mimi ombi langu kwa Tanzania wote na Waislamu ambao wanataka kwenda kufanya ibada hija wajiandikishe mapema ili kuepuka kama litatokezea tatizo kama hilo. Sina zaidi hapo, ila nawatakia kila la kheri, na vile vile nawashukuru sana waandishi wa habari mliohudhuria hapa kutoa muda wenu kuja kutusikiliza. Kwa hivyo nasema hija ya Peace Travel Khidmat Islamia imezinduliwa rasmi leo.